What are the roles of a mortician? Najua mtasema hapa, oh, si ni kuprepare to the body. Well and good. But do you know kuna other role of a mortician? So today in this video nataka tuongelee the role of a mortician. Ama vipi? So the role of mortician, number one, yes, is preparation of the body. Like viewing, ndio ukikuja unapata mwili yako unaweza view mwili ikiwa iko sawa, yes, embalming, blah blah, yes. So the first role of a mortician is to take care of the dead, preparation. Did you know the second one hapa ambaye huwa ifanyiki na sijui kwa nini sijaona mostly, is it because ni Kenya? Kenya sijaona hii sana sana, na the role of mortuary sana sana Kenya, kuna hizi naweza kuzitaja ambapo hazitumiki. Ile inatumika tu ni moja, hiyo preparation of the body, but there's funeral planning. Now hapa tunakuanga na watu ambayo family ndio ina prepare, ina plan for the funeral, but inafaa kuwa the role of a mortician planning for the funeral. Yani, how do they plan? They will work, mortician will work closely with the family. Sasa ndio arrange the funeral service date and ceremony and really hizo sasa ku arrange sasa. But sasa hapa kwa kuplan sana sana inakuanga imeachiliwa family, but mortician anafai kuwa pia ako hapo wasaidie, because the family wako na ile huzuni, wanaendelea kuile kumourn, so mortician huwa wanafai kusaidia like katika hiyo harakati, but it doesn't apply sana sana in Kenya. The third one inakuanga legal documentations. Yeah. Handling the death certificate, burial permit and paperwork. Hiyo inafai kufanywa na mortician. Ambapo yes, hiyo inafanyikanga mostly cases juu katika hiyo harakati unapata most of the family wakikuja ama the family of the deceased wakikuja kwa mortuary hawaelewangi like kunaendaje, kuna kuanga aje, juu unapatanga hata is the first time hata kukanyaga kwa mortuary. So hapo unapata mortician anasaidia kwa like kueleza kunafai kuwa na burial permit, kunafai kuwa na hizo sasa makaratasi, ambapo in my next video I think I'm going to talk about the documents required in a mortuary. So hapo tunafai kuongelea hiyo. So hiyo inafanyikanga Kenya sana sana hapo kwa documentation. Ile sionangi ni hiyo funeral planning. The third one ni transportation of the deceased. Hii ifanyikangi pia. The only transportation ambaye the mortician will offer sana sana huwa inakuanga transporting from one mortuary to the other. So sana sana unapata kuna ile incident ya amekufia City Mortuary na unataka kupeleka Montezuma ama unataka kupeleka ile mortuary iko karibu na home. So hapo tu ndo unapata mortician anaweza kusaidia kutafuta hearse. Yeah, so hiyo sana hapo ndo inatumikanga, but apart from that hiyo ingine inakuanga ni family member imechukua hiyo jukumu. So katika tu hapo kwa transportation pia inafaa inakuanga ni kazi pia ya mortician. Yani shortly I think mortician they wanafaa kuhandle from the moment umeleta body kwa morgue, a funeral home, mortician has become part of that family kwanza hiyo time. So mostly I think ni ile design lack of knowing ama awareness, the responsibility apart from preparation of the body, ndio unapatanga saa ingine majukumu mingi inaachia family, but huwa inakuanga inafaa kuwa the moment mwili imeshaletwa tu kwa funeral home, the mortician is part of that family.
Until the day of burial. Umeniget? So unapata ya pili inakuanga support of the family kati ya harakati, hata wasaidia na nini inafaa kuwa hapo ambao wanasupportingi. The other one ni ile when it comes to burial, pia mortician, the work of a mortician pia to arrange, to organize pia mambo ya burial anafai kujua. So unapata naye ikifika hapo pia mortician na yuko. So Kenya I think bado tujafika kwa hiyo level ya mortician job yake anaweza ihandle yote, but ukiangalia majuu sana sana inakuanga the work of a mortician. Juu unapatanga wao hata design mtu akisha the disease ameshaletwa kwa mortuary, kuanzia hapo hadi burial inakuanga tu ni kazi ya mortician. Anaeleza family, unapata hata watapeleka hadi mwili kwa cemetery. Kama ni embalming pia mortician ako hapo. Majuu ina apply, but when it comes to Africa ama tuseme Kenya, the main purpose ya mortician tu inakuanga preparation of the body. So they will prepare the body for viewing, embalm the body when purpose ikisema inaenda, wakishatoa, the moment imeshatoka kwa mortuary, mortician anabaki kwa morgue. So bado tujai Kenya when it comes to mortician haijafika mahali tunaweza anza kufika hiyo level ya hiyo hadi kuhandle yote. Could it be, this is my thinking, could it be because Africa they are more attached to their family more than majuu? Hiyo ni idea tu yangu, juu unapatanga, yeah, when it comes to Africa, family yako the moment mtu amepass, yani the family togetherness hiyo maposionangi sana sana majuu akiwa na hiyo kitu, juu unapatanga hata jamaa ako huko alikufa, siku itakaa mmoja ama ni mzazi, hata anaweza enda ziko na mtu mmoja, but in Africa kuna hiyo togetherness sana. So unapatanga hii papa hizi the function of mortician only one ndio inafaa, and only two, niseme two, the preparation of a body and documentation, helping in documentation. Apart from that, mortician ameshabaki kwa morgue. So bado tunaendelea kugrow as a field in mortician. So yeah, so I think bado tukifika huko tutafika mahali hadi sasa mortician anaweza transport mwili, yes, hizo vitu zote ama vipi? Yes.